Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye wizara hii ambayo kimsingi waziri wake ni Mheshimiwa Rais na amekasimisha mamlaka haya kwa waheshimiwa mawaziri walioko mbele yetu kwa ajili ya kumsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuchangia nikupongeze wewe kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wetu wa Bunge. Ni nafasi nzuri na umeitendea haki kwa kweli, unatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa niseme mawaziri wa TAMISEMI hawa ni wajumbe wenzangu wa kamati ya TAMISEMI. Na nianze kwa kutoa pole kwa mjumbe mwenzetu Mheshimiwa Mchengerwa kwa mafuriko makubwa yaliyompata kule jimboni kwake. Najaribu kufikiria katika muktadha alionao, yani mbunge umeingia bungeni una miaka zaidi ya mitatu, unapambana kuweka vivuko, unapambana kuweka madaraja, unapambana kutengeneza barabara na mitaro, halafu leo ukifika pale unakuta miundombinu yote imefunikwa na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, lililompata mwenzetu ni kubwa, lakini niseme hili limetupata wote Tanzania nzima. Na ndio maana siku ninachangia humu ndani bunge lililopita kuhusiana na janga kubwa linaloendelea kwenye nchi hii na kiasi cha fedha zinazopelekwa kwenye TARURA kwa ajili ya kukabiliana na janga hilo, wote tulikuwa tunazungumza lugha moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe busara ya serikali ipeleke fedha za TARURA. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya, wananchi wanakufa, watu wanapoteza makazi. Sasa hivi karibu robo tatu ya wabunge humu ndani tuko kwenye heka heka ya kupeleka vyakula, malazi na matandiko kwa ndugu zetu ambao wamepatwa na mafuriko. Serikali ilione jambo hili kwa kipekee, na hata wakipitia mchango wangu uliopita, dakika karibu zote nilizopewa na bunge lako nilisisitiza tupeleke fedha za TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najifunza utaratibu wa kupongeza. Najifunza. Na niseme najifunza kwa sababu imefika wakati naona mengi ya yale niliyokuwa nayapigia kelele yamefanywa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa kampeni za mwaka 2020 pale kwangu Shinyanga, moja kati ya hoja yangu kubwa ilikuwa ni kuhusu soko kuu la Shinyanga, soko la mitumba Ngokolo, shule ya wasichana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Shinyanga sasa hivi tuna soko la kisasa la ghorofa limejengwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kubeza jitihada hizi.
Taarifa.
Tuna soko la mitumbani.
Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu kumpa taarifa msemaji pamoja na mchango wake mzuri, lakini nimwambie chama chake kilikuwa kitekelezi ilani, sisi tumetekeleza ilani na hayo yote tumeyafanya. Asante.
Mheshimiwa Salome Makamba, unaipokea taarifa hiyo?
Katambi, usinichokoze. Usinichokoze. Leo ninataka niongee taratibu sababu pressure ya Mheshimiwa Waziri kutokana na mafuriko iko juu sana. Kwa nataka nimsaidie asije akasema mimi ndio nimemmalizia. Kwa hiyo usinichokoze. Mheshimiwa Mwenyekiti, Shinyanga pale tulikuwa tuna soko la mtumbani ambalo wafanyabiashara wa machinga wengi walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Ikinyesha mvua hawafanyi biashara. Leo tuna soko zuri la kisasa la staha na watu wetu wanafanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetoa shilingi bilioni 3. Bilioni 3 kujenga shule ya wasichana ya sayansi Shinyanga mjini. Wametekeleza yale niliyowaahidi wananchi wa Shinyanga mwaka 2020 na wapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niunge pale alipoishia dada yangu Hawa Mwaifunga kuhusiana na hizi fedha za CSR. Na kwa bahati nzuri tulipata muda wa kubreak nikalitafakari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefanya kazi kwenye private sector. Tena kwa hawa wanaoitwa wawekezaji ambao ndio wanaotakiwa kutoa fedha za CSR. Katika maeneo mengi hawa watu wakitoa hizi fedha wanazitoa na masharti kwamba zijengwe kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Na kwa muktadha huo, mujibu wa sheria za kimataifa hautambui force account. Mujibu wa sheria za kimataifa ni lazima uweke consultant. Mujibu wa sheria za kimataifa utapewa hela ya mobilization, hautambui local fundi, hautambui chochote. Na hayo ndiyo matokeo ya kusikia uwanja wa mpira Geita umejengwa kwa bilioni 2 na ushee na haujaisha. Haya ndiyo matokeo ya kusikia shule, kituo cha afya Mwenda Kulima Kahama kimejengwa kwa zaidi ya milioni 500 na ni kituo cha afya. Haya ndiyo matokeo ya kusikia leo hapa Dodoma kuna visima viwili vimechimbwa kwa bilioni 1.3, na ndiyo tunasikia leo Dodoma Nala wamejenga shule ya msingi kwa bilioni 2.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haikubaliki. Hii haikubaliki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mikataba hiyo ya kwenda kujenga shule, tunavyo viwango vyetu vya kitaifa.
Mheshimiwa Salome Makamba, samahani, Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sina shida na mchango wa Mheshimiwa Salome Makamba. Kwanza nimpongeze kwa mchango wake, lakini pia nipongeze kamati ya TAMISEMI ambayo katika ushauri kwa serikali wameshauri tupitie utaratibu wa utekelezaji wa miradi ya CSR. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nimpe taarifa aweze kuendelea na mchango wake, baada ya kusoma taarifa ya kamati na mchango wa Mheshimiwa Salome lakini hata Mheshimiwa Hawa, nimepitia taratibu za ujenzi wa miradi hii, lakini vile vile na utaratibu na miongozo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimegundua masuala kadhaa ambayo naomba niyaseme ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Salome aweze kuchangia.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza kwenye kujenga vituo vya afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI mwongozo wao ni majengo 6 kwa maana ya maternity, laboratory, theater, laundry na OPD. Lakini kwenye hii miradi ya CSR kwenye majengo kuna idadi ya 22. Kwa hiyo kuna discrepancy ya idadi ya majengo upande wa mwongozo, upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na kile ambacho kimejengwa na mradi.
Kuhusu utaratibu. Utaratibu unavunjwa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata square mita za haya majengo, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye mwongozo wa haya majengo 6 niliyoyataja, jumla ya square mita ni 1165,
Dakika 2 taarifa. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba Mheshimiwa Waziri, naomba
lakini
Kuhusu utaratibu.
umalize taarifa yako.
nampa taarifa ili aweze kuendelea na mchango wake. Ninachotaka
Una dakika chache kama tatu za kutoa taarifa.
Kuhusu utaratibu.
kusema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba miradi ya CSR kwa sababu huwa ni michango ya wadau, ninakubaliana na hoja ya kamati kwamba Wizara ya Ujenzi tukae na TAMISEMI tupitie na kutoa mwongozo ili tunachokijenga kupitia miradi ya CSR, kwa sababu hapa tunazungumzia kuna miradi inajengwa kwa force account.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Unatumia
Mheshimiwa Waziri, naomba umalize taarifa yako kusudi tupate majibu.
Namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo kutokana na ushauri wa kamati, ninaelekeza TANROADS kusimamisha utekelezaji wa hii miradi ya CSR mpaka tutakapopitia Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ujenzi na kutoa mwongozo kama kamati ya Bunge.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Makamba, muda wako umeisha, lakini ndio unaipokea hiyo taarifa?
Haiwezekani muda ukaisha unaongea.
Unaipokea taarifa? Ipokee kwanza taarifa alafu tutaamua.
Mheshimiwa,
Muda wako nilikuwa naulinda, kwa hiyo unapokea taarifa?
hata taarifa yenyewe hata sijaielewa. Yaani ni confusion tu. Alafu unaniambia mama muda wangu umeisha. Yaani
Basi naomba nakupa dakika 2 umalizie ndani yako.
taarifa inasemaje Mheshimiwa Mwenyekiti?
Unaipokea taarifa au haipokei? Kama hujaelewa sema huipokei au unaipokea.
Sijaelewa Mheshimiwa, taarifa yenyewe sijaielewa.
Basi endelea na mchango wako na kuongezea muda wa dakika 3 umalizie mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nishauri. Mimi naomba nishauri Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Sisi TAMISEMI ndio tunaotekeleza hiyo miradi ya CSR. Yeye Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ndio ameleta huo, yani ndio ana dhamana ya hiyo mikataba. Naomba nimshauri aisitishe hiyo mikataba. Ndio alichosema. Na kama amesitisha mikataba hiyo, Nimepokea taarifa kama amesitisha mikataba. Nimeipokea taarifa. Kuna miradi ambayo imeanza kutekelezwa kwa mujibu wa taarifa iliyokuja kwenye kamati. Inasema kuna miradi ya ujenzi imefika hatua ya maboma. Bora tuvunje hiyo mikataba tulipe fidia kuvunja mkataba. Bora nusu shari kuliko shari kamili. Kuna miradi ambayo wameshachimba hivyo visima, wanasubiri malipo, wasilipwe. Heri twende mahakamani. Bora nusu shari kuliko shari kamili. Huo ni shauri hilo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hoja ya kamati inayohusiana na fedha na shule za Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumetokea trend ya halmashauri kutumia fedha za mapato ya ndani kwenda kujenga shule za mitaa za English medium, shule za Kiingereza, wakidai kwamba wanafanya biashara. Sasa kwa kufanya hivyo wanachukua walimu wetu. Hata katibu mkuu wa TAMISEMI hajui kama ikama ya walimu wake imepunguzwa, hao walimu wamekwenda kufanya kazi kwenye shule ambayo ni biashara ya halmashauri. Hiyo moja. Lakini pili, usimamizi wa shule hizi unagharimu watumishi wa halmashauri. Na tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, selection ya wanafunzi wanaokwenda kwenye shule hizi za Kiingereza haizingatii katiba yetu inayosema lazima watoto wote wapate usawa katika kupata elimu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na shauri. Tanzania hii ya leo sio ya mwaka 60. Hii Tanzania ya leo hakuna sehemu unaweza kwenda kukosa shule ya English medium. Mwenye uwezo wa kupeleka watoto kwenye shule ya Kiingereza na apeleke. Ila halmashauri ibaki kwenye jukumu lake la msingi la kuwahudumia watoto wetu na kuhakikisha wanapata elimu sawa na kwa manufaa sawa. Na kwa kufanya hivyo, kwanza watarudi kwenye msingi wa katiba, watarudi kwenye sera ya elimu ya kuzingatia kwamba watoto wote wanapata elimu sawa. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme hoja nyingi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambazo zina query, zina mashaka, zinaigusa local government ambayo ni TAMISEMI. Na hoja hizo ni kwa sababu zinadai uthibitisho wa matumizi ya fedha ambayo kimsingi hauwezi kuthibitishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipeleka hela TANAPA, inakaa bodi ya TANAPA, inafanya maamuzi, matumizi yanafanyika, shughuli imekwisha. Ukipeleka hela halmashauri, mkurugenzi lazima aitishe baraza la madiwani, aanze na kamati ya fedha, aitishe baraza la madiwani. Baraza la madiwani likifanyaje? Aende akatoe elimu kwa wale watu ili waweze kujua tunaposema hewa ya ukaa, sijui ya kaboni maana yake ni nini, hawaelewi, awapige semina au alipe posho. Akitoka hapo hela zinachukuliwa zinaingizwa kwenye akaunti, tuseme anajenga shule, akaunti ya shule iko dormant, hela zinadunda zinarudi hazina. Zikirudi hazina, kuna huyu bwana huyu anajiita Paymaster General. Yeye anasema hivi, ili niweze kuzidisha hizo hela ni lazima tujadili huku. Yaani bunge limeshakaa limepitisha bajeti, mjadala unaanza, ile hela mpaka ije irudi kafanye jambo lilokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni it's a nightmare. Nilikuwa ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa busara ya kiti chako, sheria inayohusiana na matumizi na mapato na matumizi ya fedha kwenye local government iwe tofauti na sheria ya jumla ya manunuzi na ya public finance. Hapo tutapunguza mashaka kwenye halmashauri zetu na tutawasaidia hawa watendaji ambao wengi ni wasomi waweze kutumia utashi, weledi na ubunifu wao kuendesha halmashauri.
Asante na kushukuru sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Muda wako kuongeza umeisha.
Mwongozo wa mwenyekiti. Mwongozo wa mwenyekiti.
Mheshimiwa, tunakwenda kwenye mchangiaji anayefuata, Idi Kasim Idi, na atafuatiwa na Moshi Selemani.